Licha ya serikali kupitia halmashauri ya Kiteto kutoa zaidi ya shilingi milioni 56 zitokanazo na mapato yake ya ndani ya halmashauri kwa vikundi 28 vya kijasiriamali vya kina mama na vijana patao 400 kwa ajili ya kuendesha na kuanzisha miradi mbalimbali, wameomba kuongezewa kiwango cha fedha ya mikopo hiyo kwa madai kwamba kiwango wanachopewa sasa hakitoshelezi.
Kauli hiyo wanaitoa baada ya kukabidhiwa hundi ya kiasi hicho cha fedha ikiwa ni asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri hii ya Kiteto, huku pia vijana wakikabidhiwa pikipiki tano zenye thamani ya milioni 10. Lakini chanzo cha kauli hiyo kutaka kuongezewa kwa kiwango cha mikopo wanayopewa katika halmashauri inafuatia ushauri kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Bwana Tumaini Magesa, ambapo amevishauri vikundi hivi kuangalia namna ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa nyama pamoja na kuanzisha kiwanda cha kutengeneza unga wa mahindi yanayozalishwa wilayani hapa.
Vikundi 23 vya wanawake vitakabidhiwa jumla ya shilingi milioni 46, kila kikundi shilingi milioni 2 kitapewa, na vikundi vitano vya vijana bodaboda vitakabidhiwa bodaboda tano, ambapo kila kikundi bodaboda moja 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 pikipiki.
Tuwe na kiwanda hapa cha unga. Unga wenyewe usambazwa wale Dodoma, wao wanajua juu umeandikwa nini? Kiteto. Tutaanza kusafiri. Lakini vile vile vikoba hawa na vijana ambao wanapata pikipiki leo, tuwe na kiwanda cha mafuta ya kula. Kuna viwanda vidogo vidogo sana hapa. Lakini tatu, vikoba vile vile msisahau kwamba sisi ndio wenye ng'ombe wengi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwa na kiwanda, kuwa na kiwanda cha kuchakata nyama. Kwa hiyo tunakuwa na meat processing industry, hides and skin.
Hatimaye maombi hayo yanatolewa kwa serikali na wananchi hawa, huku wakikiri kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kuelekea Tanzania ya viwanda.
Mimi namwahidi Rais Magufuli, kwa kweli najua kwa mkopo huu tunaweza tukaweza kufungua hata viwanda vidogo vidogo, aidha vya kuchuja angalau alizeti, na tunaweza tukajiwezesha kwa namna nyingine tena ambayo tutaweza kufanikiwa. Pia tosheleza, kwa sababu inabidi watuongezee zaidi ili tuweze kujitosheleza zaidi.
Tunatamani baadaye tuwe na sisi tuna kiwanda kama vile sera ya rais wetu Magufuli. Ndio mwanzo tumepewa huu mkopo, na mkopo huu mdogo hauwezi ukakizi kusema tunaweza tukapata kiwanda tayari kikubwa, ila tu tutaonesha mfano mdogo, tutakuwa tunakamua kidogo kidogo.
Kutoka hapa wilayani Kiteto, mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.